Kunijalia afya njema na kunipa fursa ya kuzungumza maneno machache sana kwenye kipindi hichi cha muda huu. Niwaombe marafiki zangu, wagonjwa wangu na watu wengine ambao wao wanapata mawazo kutoka kwa T.R.Msigwa, yaani wanasaidiana mawazo na T.R.Msigwa kwa dhamira moja tu, kupoteza ule mstari wa kwanza ambao unamtambulisha kwa mtu huyu ni positive. Leo majira ya saa 12 kuna ndugu yangu yuko Kahama, yeye ananiona sura kwenye vyombo na mitandao, lakini mi sura yake siijui. Amenitumia kipimo na kila muda huwa ananitumia kipimo kinachoonesha maendeleo yake. Ni wengi wanafanya hivi. Yeye anaandika kabisa utaratibu, na mimi nimejaribu kuondoa jina lake kwa sababu haipendezi kutoa siri ya mtu bila idhini yake. Na mimi imani yangu inanikataza kabisa kutoa aibu ya mtu, kwa sababu unapomstiri mtu na Mungu atakustiri. Kwa hiyo hatuwezi kutoa aibu ya mtu au siri ya mtu mpaka mwenyewe aamue, tena pasipo mimi kumshawishi au kushawishiwa na mtu mwingine ambaye yuko katika cheni yangu. Hatufanyi hivyo na hatutofanya hivyo. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo kwa nini natuma klipu hii au video hii, natuma na hizi picha ambazo alizonitumia? Ni kukutaka wewe uige mfano huo ili na wewe uweze kunitumia na utenganishe, kama ni cha kwako cha kwako, kama ni cha mwenza wako kiwe cha mwenza wako, ili nitengeneze rekodi nzuri ambayo itatusaidia kuweza kufikia katika malengo ambayo tunakusudia. Si wote wana pesa ya kununua dawa, hapana, wengine hawana uwezo huo. Lakini tukitengeneza utaratibu mzuri, watu wenye hela ambao wanatoa sadaka zao, wanatoa misaada yao, wanaweza wakatusaidia ili tuweze kuwasaidia watu ambao kipato chao sio rafiki hata kidogo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kutuma klipu hii kwenye namba zangu za WhatsApp, nikifahamu kabisa kuna wengine hawafurahishwi na kutumiwa ujumbe huo kwa sababu ya MB kutokana na kiwango chao cha kipato sio rafiki, lakini niliomba na niombe tena leo, kama waliona hapana, lazima tuendelee na T.R.Msigwa kutafuta ufumbuzi. Sasa namaliza mazungumzo yangu kusema nukta mbili muhimu. Nukta ya kwanza ambayo ningependa kuisema ni moja tu. Watanzania wengi hatuna utaratibu wa kusoma, wa kuchunguza mambo, hatuna. Kwa sababu watu wote ambao hata huyu mzungumzaji wangu alikuja ofisini, kitu cha kwanza nikamwambia pima mbele yangu. Kupima ni negative asilimia 89.9. Akawa anaona haya na akasema wazi, Msigwa dawa ni kunywa nusu. Nikaenda wapi, nikaenda wapi? Nikamwambia watu wengi walidhani T.R.Msigwa ni tapeli au ni mtu mbabaishaji, lakini walioniamini na tukashirikiana nao tumefikia kwenye sehemu nzuri, kwa sababu nafsi zetu na mtazamo wetu ulikuwa ni aina moja katika kile tunachokifanya. Kaja mwalimu kunitembelea nyumbani kwangu kutoka Iringa. Akaja kunitembelea, alipofika nikamsikiliza. Alitumia dawa akakata, akatumia dawa akakata, akawa anahangaika. Lakini mwenyewe sijui kaona hivi vipimo tunavyotuma au vipi, sijui. Hiyo Mungu anisamehe, sina uhakika. Lakini kanipigia simu, Msigwa anakuja nyumbani kwako. Nikamkaribisha, alipofika akazungumza, nikamwambia hapana, pima kwanza. Ndani ya dakika 15 tumepata wiki ya mwisho kabisa, yani mpaka dakika 8 kipimo kinasema negative, mpaka dakika 10 kipimo kinasema negative. Hili ni jambo ambalo lilinifurahisha, likamfurahisha na yeye. Kwa nini nimeyasema haya? Ningewashauri wale watu ambao nafsi zao zilikuwa zinajiuliza kuhusu T.R.Msigwa wafanye utafiti wa vipimo, na baada ya kugundua ukweli Waondoe dhana waliokuwa nayo na wachukue hatua stahiki, hata kama si kwa T.R.Msigwa. Hakuna kitu kibaya kinachokera kama ule mstari unaomtambulisha mtu kuwa huyu ni positive. Hilo ni jambo linakera na linahuzunisha sana, linafanya watu wengi kutengana. Mimi na rafiki yangu mmoja, kutokana na urafiki wetu tumefikia sehemu ya kuitana ndugu. Lakini kutokana na vipimo vyake kuwa tofauti, kuna maneno niliyasikia, sikuamini kama ni ndugu yangu kayasema maneno haya. Mimi nilijitolea kwa nafsi yangu, muda mwingi silali na tafakari. Kama jambo letu hulipendi, ni bora unge block hiyo namba yako kwangu, kwa sababu ninapotuma siangalii fulani au fulani. Mimi natuma kwa pamoja, ujumbe unakwenda kwa wote, atakayeupenda na asiyeupenda. Sasa kuepuka kero hizo, ni vyema ukajiondoa kwenye namba kwa T.R.Msigwa ili usiingie kwenye huo mushkeli ambao unaweza ukakukwaza. Hilo ni jambo ambalo tunalifanya. Na mimi muda mrefu sana natuma audio zangu au video zangu kwenye YouTube. Ni mara chache sana nikiona lina ushauri au lina faida kwa baadhi ya watu ndo naweza nikatuma kama nitavyotuma klipu hii. Hiyo ni nukta ya kwanza ambayo nimependa kuizungumza na kuwatumia ujumbe huu kwa watu ambao wao na mimi tuna namna moja au nyingine ya ushirikiano. Nukta ya pili, changamoto ilikuwa ni vipimo. Nami naagiza nje ya nchi vipimo kwa niaba ya kuwasaidia watu ambao kipato chao sio rafiki hata kidogo. Na kweli alikuwa positive anakuwa positive, alikuwa negative anakuwa negative. Tunapata uhalisia. Lakini kuna jambo moja muhimu ningependa kulisema katika kipindi changu cha leo. Nina mzungumzaji wangu mfanyabiashara Mchaga, rafiki yangu, anakuja tunazungumza, tunaulizana na nini. Nilimpa dawa hii. Moyo wake kama ulikufa ganzi kuamini kama ukweli, kuna ukweli mdogo kwangu, nafikiri hivyo. Na nilimwambia alipokuja, nilimwambia watu kama hawa huwa wanapenda kuambia kwa namna nyingine, lakini nawafikishia message hiyo. T.R.Msigwa hawezi kufanya hiana wala kudanganya hata nukta moja katika safari ya kazi yake na ya maisha yake. Napenda kuweka ukweli mbele kwa sababu najua ukweli hauna mwisho, ila uongo una mwisho. Sasa kuna watu walivunjika moyo baada ya vipimo, lakini cha kushangaza ni kitu kimoja tu. Ingekuwa sio yule binti kunikumbusha T.R.Msigwa fanya utafiti kwenye vipimo, watu wengi wangekata tamaa kwa sababu vipimo vilikuwa vinatoa majibu tofauti tofauti. Leo utapima negative, kesho utakuwa positive. Leo utapima mstari utaondoka, ule wa positive utakuwa wiki, huwa negative utakuwa, yani kila siku majibu yalikuwa tofauti tofauti. Kwa watu wengi walivunjika. Mimi nilijitolea kwa nafsi yangu, muda mwingi silali na tafakari kutafuta ufumbuzi ili mtu aweze kutoka kwenye positive kwenda negative. Ninafahamu watu wengi hawaamini kwa sababu Waafrika wengi uwezo wao wa kufikiri, sina nia mbaya, lakini ni hafifu, kwa sababu tunaamini kila jambo zuri linatoka nje ya Afrika. Ndio tatizo kubwa la Waafrika. Tunaamini kila jambo zuri linatoka nje ya Afrika. Hilo ndio tatizo kubwa. Kwa hiyo nilikuwa nimekusudia kusema maneno machache, lakini kutokana na nimezungumza maneno mengi, natuma video hii na vipimo hivi. Mimi sina shaka katika swala la vipimo, nimeshafanikiwa na vingi na vituma YouTube. Video nyingi natuma YouTube. Kwa hiyo ikitokea dharura kuna sababu ya kushauri, ndio natuma kwenye namba za simu, kwa maana najua watu wengi ambao mimi na mazungumzo nao, aidha wao au ndugu zao wana tatizo la maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Na kuna porojo nyingi zinazungumzwa, pima kipimo fulani, lakini jiulize, ulipokwenda hospitali kupima, kipimo gani kilikutambua kwa wewe ni positive? Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.
Asante kwa kunisikiliza.